Taarifa ambayo imetufikia muda huu, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV kutoka katika Ikulu Tanzania, wanakuambia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, PO Box namba hizo hapo jijini Dar es Salaam, Juni 29, 2022. Wanakuambia taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo Meja Jenerali Jacob John Mkunda kuwa jenerali na amemteua kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi, Chief of Defense, CDF. Kabla ya uteuzi huo alikuwa mkuu wa tawi la operation na mafunzo katika makao makuu ya jeshi, Chief of Operation and Training. Rais Samia pia amempandisha cheo Meja Jenerali Salum Haji Othman kuwa Luteni Jenerali na amemteua kuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Chief of Staff COFS. Kabla ya uteuzi huo, Meja Jenerali Othman alikuwa kamishna wa utafiti na maendeleo jeshini, Commissioner for Research and Military Development katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT. Vile vile amemteua Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule kuwa balozi, ambapo kabla ya uteuzi huo alikuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Uapisho utafanyika tarehe 30, yani siku ya kesho, mwezi wa 6 2022 saa 7 mchana Ikulu jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus. Hiyo hapo ndo taarifa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Kama utakumbuka Jenerali Mubeo hii wiki mbili tatu hizi alikuwa anapita anaaga kwamba amestafu. Sasa leo hii rasmi, na kama unavyomwona hapo yupo Ikulu alienda kumwaga Mheshimiwa Rais Samia baada ya kumaliza kipindi chake, na Rais Samia sasa hivi ameshamteua jenerali mpya huyu hapo ambaye anafahamika kwa jina la Meja. Alikuwa ana cheo cha Meja Jenerali Jacob Mkunda. Sasa amekuwa jenerali, Meja Jenerali. Sasa hivi ni jenerali Jacob Mkunda, amekuwa CDF. Hii hapa ni Mkatavi TV.